Madhara ya kiburi.
Now it is the effects of pride.
Haleluya.
Praise Jesus.
Madhara ya kiburi ni mbaya.
Negative effects of pride.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia kwa Biblia wa mtu mwenye aliyekuwa na kiburi sana,
If we can check on the Bible, someone who was so much pride,
ambapo alikuwa Nebukadneza.
He was king called Nebuchadnezzar.
Haleluya.
Praise Jesus.
Alijiinua sana,
He lifted himself up
akainua sanamu,
and also lifting up the idol
kwa sababu alikuja akafika mwisho akaona yeye ndio final.
Because he came and know that he was the final because he was the king of the world.
Haleluya.
Amen.
Nayangusia asubuhi ya leo ujiepushe na pepo ya kiburi.
I just urge you as my brother and sister to refuse the spirit of pride in your life.
Haleluya.
Amen.
Kiburi inakuonesha wewe ndio final.
The pride will deceive you that you are final in whatever you are doing.
Kiburi itakuonesha hakuna mtu unahitaji katika maisha yako,
The pride will tell you that there is no one you need in life. You are self-sufficient.
kwa sababu mahali Mungu amekufikisha,
Because where God has made you to be,
kiburi inakuja inakuonesha ni masomo yako.
the pride will tell you it's about your power and your education.
Kiburi inakuja inakuonesha ni bidii yako.
Now, the pride will tell you that your success is because of human efforts.
Haleluya.
Amen.
Jiepushe na pepo ya kiburi.
You have to refuse the spirit of pride in your life.
Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Boni Mwaitege,
There is one singer called Boni Mwaitege.
aliimba safari bado.
He said a song that there is still a journey.
Kuna maana anasema umejifungua vizuri, usidelete namba ya mkunga.
Now, this singer was saying you can go to the hospital, conceive very well. Do not take doctor's number and delete it because you have come out very well.
Haleluya.
Praise Jesus.
Unasahau kwamba siku nyingine ule mtu unaweza muhitaji.
You forget there is a day you will also need another person or that person again.
Haleluya.
Amen.
Jiepushe na kiburi.
You have to refuse the spirit of boastfulness.
Tutasoma Mithali 11 2
We are reading the book of Proverbs, chapter 11, verse 12.
Verse 2.
Verse 2.
Aliye na Kiswahili atusomee. 2.
Yes. Basi kitabu ni Mithali 11 mstari wa pili, mstari wa 2. Biblia inasema kiburi huandamana na fedheha, lakini kwa watu wenyenyekevu mna hekima.
Haleluya.
Praise Jesus.
Kiburi, Mungu anatuonya mimi na wewe
Now, God is warning us about pride.
tusitembee na kiburi,
As believers, pride should not be our part.
kwa sababu mwenye kiburi atashushwa chini,
Because the person who is so much pride will be brought down.
lakini mnyenyekevu atainuliwa.
But the person who is humble will be lifted up.
Ningependa mimi na wewe tuwe na moyo wa kunyenyekea,
I urge you as believers to have a spirit of humility.
tuwe na unyenyekevu mbele za Mungu
Be very humble before the Lord
na tutambue ukuu wa Mungu ndani ya maisha yetu.
and to acknowledge the glory of God in our life.
Uangalie mahali umetoka na mahali umefika, ujue tu ni mkono wa Mungu.
Focusing where you have come from, where you are, and where you are heading, it's about the Lord.
Usikuje ukaona ni nguvu zako.
You should not come to a point thinking everything you have done is about human effort.
Biblia inatuambia kwamba mwenye hekima anakuwa na unyenyekevu.
The Bible tells us someone with the wisdom is very much humble.
Je, wewe ni mnyenyekevu?
Are you a humble person?
Jichunguze na mimi nijichunguze.
Examine yourself as I examine myself to rectify where we are failing.
Je, mimi ni mnyenyekevu ama mimi ni mwenye kiburi?
Am I humble or am I too much pride?
Ukikuwa na kiburi, hautakubali kuonywa na mtu yoyote.
If you have pride, you will not be in a position to be rectified by any person.
Mtu akikuonya unaona hakuwa anafaa kuambie kitu,
If someone will rectify you, you will see that he was not in a position to rectify you because of that pride in you.
kwa sababu unaona unajua kitu fulani, huwezi uonywa kitu.
The pride will tell you, you know everything, you are not in a position to be rectified.
Wakristo wengi tunaanguka kwa sababu ya kiburi.
Many believers, we are failing because of pride.
Haleluya.
Amen.
Hapo mahali kwa kiburi ndo tunaangukia kama Wakristo.
Where we are failing is where we get into pride.
Haleluya.
Amen.
Unapata kama ni mwimbaji ukimuonya hataki kuonyeka.
You find someone is a singer or a believer, if you rectify the person, is not ready because he knows everything because of pride.
Haleluya.
Amen.
Ujipata ni mchungaji hayuko tayari umuonye,
If he's a pastor or any servant, he is not ready to be rectified.
kwa sababu kuna kiwango Mungu amemfikisha, anakuja naona amefika mwisho.
Because this person thinks that in the position he is, he knows everything. Now he is everything and everywhere. He can do everything he wants.
Haleluya.
Amen.
Epuka pepo ya kiburi,
We have to deny, to refuse, to flee away from pride.
kwa sababu ujifuatilia wanandoa wengi,
If you follow most of marriages or couples,
zile ndoa zimeanguka ama wale masingle mother.
all the marriages have failed, or many of the single mothers we have in the earth.
Ujikaa chini akueleze nini ilimtoa kwa ndoa yake,
If you sit down that person, why he came out or he came out from the marriage,
akwambie ukweli,
and he tells you the truth,
utapata kiburi ilichangia hali ya juu.
you will get that pride was the cause of the failure of that marriage.
Usipoepuka na kiburi utakuja kuanguka.
If you will not deny, flee away from pride, you will have to fail.
Usiseme mume wangu ni mchungaji, ndoa yangu iwezi anguka.
You cannot say that my husband is an evangelist or is a servant, my marriage cannot fail.
Usipoepuka na pepo ya kiburi, ndoa anakwambia hakuna mahali inaenda.
If you cannot refuse the spirit of pride, you are not going anywhere.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa kazi zako
Even at your place of work,
usipoepuka pepo ya kiburi
if you cannot refuse the spirit of pride,
na kuhakikisha hiyo kazi hautakaa.
I am telling you, you cannot continue working there.
Mungu anataka tuwe na unyenyekevu,
God wants every creature to be humble on earth.
kwa sababu mnyenyekevu atainuliwa na Mungu,
The person who is humble will be lifted freely by God.
mwenye kiburi atashushwa na Mungu.
But the pride person will be brought down by Jesus.
Kwa sababu ya kiburi, kuna mfalme alikaa kwa msituni miaka 7.
Because of pride, King Nebuchadnezzar stayed in the forest 7 years eating grass.
Alikuwa atakaye siku moja,
Even maybe you could have sat there for 1 year.
alikuwa atakaye kwa msitu siku moja,
Maybe he was supposed to be there even for one day.
lakini kwa sababu ya kiburi
But because of the pride, he was there for 7 years.
alikaa miaka 7. Lakini wakati aliweka kiburi chini akatambua ni Mungu,
But when he said, now I don't want the pride and acknowledge God,
akasema wewe ni Mungu tu unayetenda yote.
he said that I've come to understand that God, you are above everything.
Haleluya.
And
Wakati tu alitambua ndio siku alitoka katika msitu.
the time he flee away from pride in the forest,
Kuna mambo Mungu analeta katika maisha yetu ya kutufundisha
there are so many things God is bringing in our life to teach us
ili tuweze kujirekebisha.
so that we can align ourselves to his word.
Unaona, Nebukadneza alikuwa kwa msitu kwa sababu alikuwa anafundishwa na Mungu,
Nebuchadnezzar was in the forest 7 years being taught by God.
lakini alikosa kutambua mapema.
But he could not acknowledge that he has failed so that he became to sense earlier.
Kuna shule uko ndani ama mafundisho ya Mungu,
There is a lesson or a teaching of God you are now going through.
lakini unaendelea kuzunguka ndani kwa sababu hujatambua ni kwa nini.
You are still rotating or stagnating in that teaching because of pride. You don't know what you are supposed to do.
Hauko tayari kutambua ni kwa nini niko kwa hii shida.
You are not ready to acknowledge why you are rotating or stagnating in that problem.
Usipotambua utaendelea kuzungukia hapo kwa sababu ni mambo mengine ni mafundisho ya Mungu.
If you cannot acknowledge, you will still stagnate there because it's a teaching of God. You have to come out and get promoted.
Haleluya.
Amen.
Unaona maybe kwa ndoa yako kuna amani.
Maybe in your marriage you don't see any peace.
Unaona inazunguka inazunguka.
You are seeing your marriage every time rotating, stagnating, failing.
Unasahau ni mafundisho Mungu anakupatia.
You are forgetting it's a teaching because you don't want to come to sense, you still rotate.
Unafaa ujiulize ndani ya roho yako, Mungu nini unataka kunifundisha?
You are supposed to be asking Jesus, why are you teaching me in this lesson?
Kwa nini sina amani katika nyumba yangu?
Why is it I don't have a peace in my life?
Na Mungu atakupatia suluhisho.
And God will give you a solution if you stay tuned to his Lesson.
Lakini usipokuwa tayari kujua nini na Mungu anakufundisha,
But if you are not ready to understand that everything is a lesson in your life, you will fail.
utashinda ukizungukia hapo.
And you will be rotating in a something that have already come out.
Haleluya.
Amen.
So mambo yengine tusione kwamba ni shetani ama ni mapepo.
Not everything is about the devil. It is you about coming to sense.
Unafaa uangalie hii mambo yanatendeka ni wapi niliangukia.
You have to be very careful. Everything happens in your life is a lesson coming to understand why is it happening.
Ukijua mahali uliangukia,
If you know where you failed, return to the Lord.
urudi kwa Mungu, hiyo mambo itakuwa sawa.
Then everything will be perfect.
Kwa sababu Nebukadneza alikaa miaka 7 kukosa kutambua ni kwa nini.
Nebuchadnezzar sat in the forest 7 years because of failing to come to sense.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati alitambua ni Mungu tu,
And the time he came to acknowledge God only,
alirudi katika kiti yake ya ufalme.
and then he returned to his power freely.
Hata kwa maisha yako yale mambo unaona haiendi vizuri, unatambua Mungu ni nini alikuwa anakufundisha.
Even in your life, what you are rotating, what is challenging you, if you will acknowledge God and come to understand the lesson,
Mungu atakutoa hapo mahali.
God is going to take you to another level.
Kwa sababu ukiwa hapa duniani,
Because if you are here on earth,
mfalme atakikufa leo, kesho wanaweka mwingine.
even if a king dies, and another king will come.
Lakini miaka 7 hawakuweka mfalme mwingine.
But 7 years, no king was reigning.
Kwa sababu ya Mungu.
Because of God.
Mungu alitaka Nebukadneza ajifundishe ili achirudi kwa kiti.
God wanted Nebuchadnezzar to learn when he returned back to his power.
Ili akirudi kwa kiti atambue kila mtu anafaa ni kumuinua tu Mungu, sio yeye.
He was supposed to return to the power acknowledging only God.
Na wakati alitoka katika hiyo msitu,
When he came out from the forest now,
ni kama kwa hiyo nchi kuabudu Mungu ilikuwa ni sheria.
Now he came out with the law that worshiping God is a must.
Haleluya.
Amen.
Tambua ni mahali wapi umeangukia.
You have to know where you have failed and come to sense.
Haleluya.
Amen.
Tena tutasoma Methali 8.
We are reading again Proverbs chapter 8.
13.
We are reading Proverbs chapter 8 verse 13.
Biblia inasema kumcha Mwenyezi Mungu ni kuchukia uovu na kuchukia kiburi, majivuno na maisha mabaya, na chukia na lugha mbaya.
Haleluya.
Amen.
Kumcha Mungu ni kuchukia uovu.
Now, to worship God is to hate sin.
Pastor asubuhi ametufundisha ni kukaa katika nyumba ya Bwana ni nini.
Now, our pastor was teaching us in the morning here, how are you supposed to be in the house of the Lord and how are you supposed to behave here?
Akatufundisha kwamba kukaa katika nyumba ya Bwana si kukaa mahali hapa milele.
No, not sitting in the house of the Lord is not to be here forever.
Ametufundisha kwamba ni kukaa katika mapenzi ya Mungu mahali popote uendapo.
It is to be staying or dwelling in the house of the Lord is meaning to be acknowledging the word of God everywhere you are going.
Haleluya.
Amen.
Na hii imekuja kutufundisha kwamba kumucha Mungu
It has come to tell us to worship God.
ni kuepukana na uovu ama kuchukia dhambi.
It is to hate sin or to flee away from wickedness.
Ukiona dhambi inakutawala,
If you see any sin trying to attack you,
ujue kwamba hiyo mambo ya kumcha Mungu ishatoka ndani mwako.
It means that now the spirit of worshiping is coming out from your life.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuambia kumcha Mungu ni kuchukia dhambi.
Because the Bible is very clear telling us to worship God, it is to hate sin. That plain like that.
Kama Wakristo tunafaa tukuwe na chuki na dhambi.
As believers, we are supposed to be haters of sin.
Tujichukia dhambi mahali popote tuendapo, mahali popote tutakuwa.
When we hate sin everywhere we are going, everything we are going to be doing,
Tambua kwamba unamtii Mungu.
You will be acknowledging God only.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe acha tujifundishe kuchukia dhambi ama kuchukia ubaya.
Let us all of us be haters of sin
Na tujiepushe na kiburi.
And to run away or to flee away from pride.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama kwa miguu zetu.
Let us stand on our feet.
Tumwambie Mungu atuondolee roho ya kiburi.
Just tell God. Tell God, reject the spirit of pride in your life.
Ambia Mungu nimekubali.
I tell God that I have accepted to be humble before you.
Kuna mahali nilikuwa naenda kinyume na njia zako.
Where I have been going astray,
Kuna mahali nilikuwa nimetawaliwa na kiburi.
there's a place I have been with the pride.
Kuna mafundisho umenifundisha nimekosa kuelewa.
There are those teachings you taught me, but I could not acknowledge because of pride.
Mungu, niko hapa, nibadilishe leo.
I am here, God, to change me.
Nipatie moyo wa unyenyekevu.
Now give me the spirit of humility.
Naomba Mungu nipatie kunyenyekea.
God, lead me.
Nisaidie Yesu.
Help me, Jesus,
Niondolee roho yote ya kujiinua.
so that I can come out from pride.
Niondolee roho yote ya majivuno.
Come out from boastfulness.
Niondolee kiburi Yesu.
Come out from pride.
Acha nitambue ukuu wako ndani ya maisha yangu.
Let me acknowledge the greatness of God in my life.
Baba, naomba nishike mkono.
And Father, be with me.
Naomba niongozwe na wewe Yesu.
Father, lead me in everything I'm doing.
Nipatie roho ya kuchukia dhambi.
Now give me the heart to hate sin.
Nipatie roho ya kuepuka na ubaya.
Help me, Father, to run away from wickedness.
Naomba Yesu niongozwe na wewe.
I pray Jesus may lead me.
Nimekubali Bwana, kuna mahali sikutenda mapenzi yako.
I have accepted not everything I've been doing well.
Baba, naomba rehema zako mchana wa leo.
I pray for your mercy and grace.
Ambia Mungu akusamehe.
Tell God to wash you, to cleanse you.
Ambia Mungu akusamehe.
Tell God to forgive you freely.
Ambia Mungu akuumbe upya.
Tell God to give you a new spirit.
Baba, tunaomba rehema zako mchana wa leo.
We pray for your mercy this afternoon.
Baba, tumekuwa na kiburi, Baba tusamehe.
Have been with the pride, Father, forgive us.
Tumetembea katika njia mbaya, Yesu tusamehe.
We have been walking in crooked ways.
Tusamehe Yesu.
Yes, Jesus, forgive us.
Tumeenda kinyume na mapenzi yako.
We have gone against your will.
Tumefika mahali tumeona sisi ndio final.
We have come to a point thinking that we are final as human beings.
Tumekosa kutambua jinsi tulivyo ni wewe.
We have come not to acknowledge that we are We pray for your mercy, Jesus.
Baba, tunaomba rehema zako. Tusamehe Yesu.
Forgive us, Jesus.
Tusamehe Yesu.
Forgive us, Jesus.
Ambia Mungu akusamehe.
Just tell God to forgive you.
Baba, tunaomba rehema zako.
We pray, Father, for your mercy, for your
Tunakataa kutawaliwa na pepo ya kiburi.
We refuse the spirit of pride to reign us.
Tunahitaji kutawaliwa na wewe kila wakati.
We need you, Father, to lead us in everything.
Tunakataa kutenda mabaya.
We refuse, Father, to stop doing what is evil.
Baba, tunahitaji tukaongozwe na wewe.
We want you to lead us in everything.
Tunahitaji kutenda yaliyo mema tu.
We need to do what is right only.
Baba, tuongoze katika njia zako.
Father, lead us in your ways.
Bila wewe Yesu tutashindwa.
Without you, Jesus, we cannot do.
Bila kushikwa mkono na wewe Yesu hatutaweza.
Without you, Jesus, we cannot make it.
Tuwezeshe Yesu.
Father, lead us and
Tuwezeshe Yesu.
Father, make us to penetrate.
Tuwezeshe Yesu kushinda mabaya.
Father, make us to overcome every evil.
Tuwezeshe Yesu kushinda misimuko ya dunia.
Father, help us to overcome the world pressure.
Baba, tushike mkono.
Father, lead us.
Baba, ni asante kwa rehema zako.
Jesus, we thank you for your mercy and your grace.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, tunaenda kukuweka mbele ndani ya maisha yetu.
From now, we are putting you in front of everything.
Tumekataa kuzunguka huku na huku,
We have refused to be rotating here and there,
kukosa nini unataka kutufundisha ndani ya maisha yetu.
not to understand why you are teaching us.
Asubuhi leo tumetambua
This morning we have come to acknowledge
kwamba kila kitu kinafanyika ndani ya maisha yetu, mengine ni mafundisho yako.
that everything happening in our life is a lesson.
Tusaidie Yesu kuelewa mafundisho yako.
Father, help us to understand your lessons.
Ni asante maana umetenda.
It is very thankful because you have done it.
Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe.
May your name be exalted. May your name be lifted up.
Katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
In the mighty name of Jesus, let everyone say amen.
Mungu awabariki.